Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha na kukujuza yale yote yaliyojiri kimichezo, ambapo ni kitaifa pamoja na kimataifa, kuhusiana na yale ambayo yamekwisha kujiri katika ligi barani Afrika. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukaribisha ndugu jamaa na marafiki kuweza kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha yale yote yaliyojiri katika uga wa kimichezo, lakini pia hususan katika masuala mazima ya kiburudani. Ni nini kinaendelea katika swala zima la kimichezo? Hivi karibuni tajiri wa Simba Mohamed Mo Dewji alijiuzulu kwenye nafasi yake mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi na Salim Abdallah Try Again kuteuliwa kushika nafasi hiyo, kitu ambacho kilizua mjadala, huku ukienda mbali zaidi kwamba huenda hata zile bonus kwa wachezaji zikaondolewa. Lakini hilo amelifafanua zaidi mara baada ya kuzungumza nasi kuhusiana na bonus za wachezaji ambazo wamekuwa wakizipata ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota wa Simba msimu uliopita walikuwa wakipewa bonus nono kwenye mechi za kimataifa za ligi ya mabingwa Afrika, ambako sasa wanaanza kutupa karata ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy FC ya Botswana Oktoba 15, na mshindi wa mechi zote mbili atafuzu hatua ya makundi. Bonasi hizo zilikuwa kati ya shilingi milioni 200, shilingi milioni 300 na shilingi milioni 150 kwa kutegemea na matokeo, ambapo timu ikishinda au kutoka sare walizokuwa wanagawana katika michezo hiyo miwili ambayo itakuja kupigwa, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itawafuata Jwaneng Galaxy FC ya Botswana, lakini pia mara baada ya hapo wataweza kuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kuhusiana na bonus tukaweza kuzungumza na Try Again ambapo alifafanua juu ya mipango na mikakati yao kwenye michuano hiyo mikubwa Afrika. Wanasimba wasiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa kama ilivyokuwa hapo nyuma. Hakuna kitakachobadilika. Mo yupo Simba hadi sasa, japokuwa kutoka nafasi hiyo, lakini yupo sana tu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na bonus kwa wachezaji zipo pale pale, huenda zikaongezeka zaidi tofauti na awali ambapo kipindi cha nyuma walikuwa wakipatiwa bonus ambazo zilikuwa ni shilingi milioni 200, milioni 300 na shilingi milioni 150, lakini kwa sasa lolote linaweza likatokea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri na kuwafanya wachezaji waweze kufanya juhudi zaidi katika kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, ambapo itakuwa ni miongoni mwa vitu bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kufanikisha hichi ambacho kipo mbele yao, lakini pia kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo bonus ziko pale pale, lakini yanaweza yakawa na mabadiliko ya aina yoyote. Alikuwa na maneno ya Try Again mara baada ya kumuuliza kuhusiana na hili swala la bonus kwa wachezaji, lakini kipi kifanyike ili Simba iendelee kuweza kutulia na kuweza kufanya mambo mazuri, ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo vinawasaidia sana wachezaji ni bonus, ili kuweza kuwapa moyo zaidi kwa ajili ya kulisakata kabumbu ndani ya klabu. Lakini kuhusu matokeo ya mechi mbili za ligi kuu bara ambazo Simba ilitoka suluhu na Biashara United kisha ikapata ushindi kiduchu kwa Dodoma Jiji wa bao 1-0. Try Again ameweza kuzungumza kuhusiana na ushindi huo na kusema kwamba ligi kuu mpira unachezwa kwa nguvu na kukamiana, lakini ligi ya mabingwa timu zinacheza kwa utulivu na mpira unapigwa. Hivyo wanasimba, msiwe na wasiwasi, Simba yenu ipo na ni nzuri tu na itaweza kufanya matokeo mazuri kwa ajili ya kukabiliana na timu pinzani ili kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na mwenendo wa timu, timu iko salama bin sawia mara baada ya kurejea kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo ipo mbele yao. Lakini tukaweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kukujuza. Lakini mchezaji wa zamani wa Simba Boniface Pawasa amesema alichokifanya Mo ni jambo la kawaida kama kiongozi, lakini kutoka kwake sio sababu ya kushindwa kuendelea kujitolea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mo ni Simba yule, hata kama katoka, lakini ataendelea kusapoti kama nyuma ili kuhakikisha timu inafikia malengo ambayo anatamani kuyaona ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Kenny Mwaisabula amesema Try Again, hata hiyo nafasi aliyonayo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, naamini atakuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Mohamed Mo Dewji, Hivyo kila kitu kitaenda sawa tu kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni mara baada ya Simba kuweza kumpa au kuweza Try Again kushika nafasi ya Mohamed Mo Dewji, unaweza kumpa nafasi ambayo itaweza kumsaidia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kikubwa zaidi, Try Again amesisitiza kwamba bonus kwa Simba zipo pale pale, lakini pia wachezaji wataweza kupatiwa kile ambacho wanastahili kupatiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote. Lakini mtazamo wako na maoni yako ni muhimu zaidi. Kuna umuhimu wa bonus ndani ya klabu au kuna umuhimu wa bonus kwa wachezaji kuweza kuleta matokeo mazuri katika game? Tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini CEO Barbara Gonzalez na yeye alipata nafasi ya kuzungumza nasi na kusema kwamba bado mambo mazuri yanazidi kuja ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo mashabiki na wafuatiliaji mbalimbali wa soka waendelee kutazama kwa kuona kipi ambacho Simba inakuja nacho katika siku hizi za karibuni, lakini pia kueleza kwamba wachezaji wao wapo sawa bin sawia kuweza kujiandaa na misimu au kuweza kujiandaa zaidi na michezo mbalimbali ambayo inawakabili mbeleni, lakini pia kuweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu na kusababisha yale yote ambayo ni mipango yao kuweza kutimia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huku pia akisema Didier Gomes da Rosa ana kazi kubwa sana kuweza kutengeneza kikosi, kuwatengeneza wachezaji katika hali nzuri na saikolojia ambayo itaweza kuwaletea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba matokeo ambayo ni bora zaidi ndani ya klabu na kuweza kuimarisha kile ambacho kinaweza kuleta matokeo mazuri ambayo yatakuwa ni miongoni mwa furaha na faraja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikitazamia. Bonus ziko pale pale kwa wachezaji, kwa hiyo ni jukumu la kila mchezaji kuhakikisha analeta matokeo mazuri au anapiga uagragaza kwa ajili ya kuweza kuleta kile ambacho ni bora ndani ya klabu na kusaidia klabu kufikia malengo ambayo wamekwisha kujiwekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mtazamo wao mkubwa ilikuwa ni kutazamia kuhusiana na kuishia katika hatua ya nusu fainali, lakini pia katika ligi ya Tanzania bara wakiwa wanatamani sana kuweza kuchukua tena kombe kwa mara ya 5 mfululizo. Hicho ndicho ambacho Simba ambacho wamekwisha kujiwekea mara baada ya kukosa ngao ya jamii, lakini pia wakitazamia michezo ambayo ipo mbele yao. Mtazamo wako na maoni yako ni muhimu zaidi ndani ya Extra Online TV. Hakikisha unatuandikia, kwa kuwa jukumu letu ni kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Basi nawe unaweza kutuandikia comment maoni yako ambayo unayo ili kuweza kupeana taarifa zote ambazo tumekuwa tukifahamishana ndani ya Extra Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, nisema shukrani sana. Endelea kukaribisha ndugu jamaa na marafiki kuendelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza.